Mpira mikono na wachezaji wa timu ya Polisi Zanzibar. Mimi ni Ahmed Mohamed. Picha ya pamoja Mafunzo wa jela jela wa Zanzibar. Buluu hizi timu ya Mafunzo, unamwona Ali Khatib Juma, Omar Ali Khamis wametulia tulia na kipenga kinapigwa.
Wakivalia jezi ya rangi ya bluu, wakati Mafunzo kipindi cha kwanza watatoa mashambulizi kutokea kaskazini kuelekea kusini.
Ahmed, kuna mpira, piga mpira mrefu kwa Dulamer, kolewa ile. Rashid Abdul Samad Suleiman toa pasi, bado Ali Abdallah pangua mlinda mlango. Ali Abdallah alijikunjua ile, angalia hiyo, alijikunjua Ali Abdallah, shuti tamu kwelikweli, lakini mlinda mlango akalikataa. Shauri ruka kichwa huku Abdulaziz Amer naye na niko katikati, ndosha ile. Shauri mewahi mpira, nafasi nzuri, atafanya nini? Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty, anafunika. Shauri Suleiman aliingia ndani ya boksi. Shauri Suleiman, angalia hiyo, ilikuwa nafasi nzuri, lingia ile. Ali Humud Bali aka ndo kufanya makosa. Said Musa Udindi alionekana kulalamika lalamika hapa, mambo atakavyokuwa, nini atafanya Abdul Samad Suleiman? Nafasi Polisi Zanzibar
Goli la kwanza la Polisi linafungwa kwa njia ya penalti na nahodha wa Polisi Suleiman.
wanaandika bao la kwanza mapema tu. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Mafunzo. Kasim Hassan Tege weka mpira mrefu, Nyaka mlinda mlango panga ukuta. Mwamuzi amepiga kipenga kuashiria kupiga mpira na iko kule, babatiza katika ukuta, pindua mtu, najikunjua, nakataliwa na piga shuti lakini linakuwa la ovyo. Na Jumanne atafanya nini? Atapunguza, apunguza, eka pasi ndani, Suleiman na chapu ile, Ali, timu ya imekuwa ndani, inapigwa kichwa lakini kinatoka nje na kinakuwa hakina madhara. Tam kwa Tege, Suleiman Tege tena kwa ndani, Majaku ilikuwa na kugonga, ilikuwa krosi nzuri, lakini gonga ni kugonge baina ya Jaku Joma na Mwinyi Hassan Ika. Mwamuzi amesharuhusu. Suleiman anakwenda mpira juu juu. Man sasa amepata nafasi ya kuingia na iweka katikati. Rashid ameufikia mpira, naweka katikati na mpira unakwenda juu juu. Suleiman, pasi nzuri, Ahmed head coach Ali Suleiman Ali naingia sasa ndani ya box, atafanya nini? Natoa pasi tam na kwa cross, lakini mlinda mlango anakaa sawa sawa. Steven Mala anaweka mchuzi katikati, Mashima na mlinda mlango na toa maelekezo kabla ya kuchongwa. Kona fupi fupi imeanzwa. Ramadhan Khamis anaweka kati, Bunya na ikataa. Ngubamia huyu anamwachia Ali Nzagi. Rashid wenyewe anamuita Messi, atafanya nini Rashid? Napunguza mtu, weka cross katikati, ai imewekwa katikati na Nyaka Isa ameshasogea kurusha mpira. Ali Khatibu Nzagi anaanza kwa Rashid.
Ahmed toa pasi nzuri kabisa kwa Ali Khatib, anamuomba radhi Mwinyi Hassanika zaidi ya kuweka mpira katika kimia. Angalia hiyo pasi tamu kweli kweli. Ali Khatibu Inzaghi fika kwa Ramadhan Khamis, anapunguza nafasi Ramadhan, anaiweka ndani, nakataliwa bado Jaku Matuana ile ondoshwa Suleiman, lakini Banga anakaa vizuri kwa upande wa timu hii ya Funzo kwa katikati katika nafasi nzuri, lakini nao ondosha mlinda mlango, inawekwa kati, Nyaka mlinda mlango bye. Haya, Ali Khatibu Inzaghi anaanza pasi nzuri kwa Rashid, anaingia, anatoa pasi Tambo, atafanya nini? Suleiman ana kataa Mwinyi, ilikuwa nafasi nzuri ambayo za pasi kwa Ramadhan, tupa kule, mwamuzi ana mambele nyepesi, siwezi kufunika. Kataa baye na kata umeme, mkata umeme huyu ambaye ana katikati Ali Ahmed naibakisha kwa Rashid na upige ule, lakini unakwenda nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, mambo ni 1-1.
Namba 101 PBZ timu ya Polisi dhidi ya Mafunzo kwa moja.
Timu ya Mafunzo bao la kusawazisha likiwa muda wowote kuanzia sasa, timu zote mbili zikiwa na sare ya bao 1-1. Timu ya Polisi 1, Mafunzo 1. Tuangalie basi kipindi hiki cha pili mambo yatakavyokuwa, ambaye tutakuwa pamoja kama kawaida. Mimi ni Ahmed Mohamed. Mohamed Said Inzaghi abadili mpira, napiga mpira mrefu kwa Suleiman, lakini mpira unapaa juu juu. Natoa pasi, atafanya nini? Nafika Bali, natoa mpira nje. Emmanuel Mayala kuweza kuset kona hii, napiga katikati, lakini Rashid Ali Bashima Saura, tuangalie atafanya nini. Natoa pasi nzuri kwa Rashid Ali, bado yazuia mpira Rashid, amekaa vizuri, lakini Udindi anakwenda kumpa ubavu Jumane Saif. Udindi ambaye ni mlinzi kitasa, mashabiki vijana wadogo. Polisi kwa juju, nafika Mwinyi Ika kwa 1 2 3 kwa upande wa timu ya Polisi. Bashima ikiwa nzuri ile, eka katikati, nafasi Jumanne, mpira unatoka nje, mpira unatoka nje, kona. Bashima Saura aliuseti mpira vizuri katikati, Jumanne kuambia haya, natupwa kaa vizuri mlinda mlango na anautupa juu juu. Ali naficha ficha, lakini anakaa vizuri. Mkata umeme wa timu natembea, punguza nafasi. Zage anautupa mpira, najaribu kupita pita na kuingia katika eneo la timu ya Polisi, lakini kakataliwa. Rashid Messi, punguza Rashid, Rashid pia kutoka nje. Anza mpira Steve Mala anaweka katikati, anaoseti leo na kataliwa, bado katika eneo la hatari, bali Zanzibar pamoja na timu ya Polisi kwa upande wa hatari umeshapangwa wa watu watatu Ramadhan, lakini inakuwa ni chakula tu kwa Mwinyi Sak Hika. Mafunzo amempa pasi tamu Amir Maulid, tupo ule kwa Rashid, fundi wa mpira kiungo Rashid naingiza ndani, Ali Khatib Inzaghi anawaomba tena radhi timu ya Polisi Zanzibar.
Nani ambaye alisema mambo yatabaki hivi hivi? Nani huyu? Mafunzo 2, Polisi 1. Ulikuwa mchuzi mtamu uliowekwa na Ramadhan Hamis. Ilikuwa na
7, Jaco Juma Jaco anatoka nafasi yake.
na Ali anatoka naye
Dakika 75, Polisi wamefanya mabadiliko mawili,
Mohamed Hassan ambaye naye ni mwalimu kwa upande wa timu ya Mafunzo pembeni, moja mwalimu mkongwe kweli kweli, moja watu ambao wanafahamu kwa kweli mpira wa visiwani Zanzibar. Nafasi Rashid Abdallah, Rashid Abdallah tu Shima Saura atawai ni mpira bai amekwenda kufanya makosa, mwamuzi amesema hapana, yale sio makosa, mpira ni goal kick. Kwa amekuja ku ya kupiga mpira juu juu, Rashid eka katikati, ameshatokea mlinda mlango Abdulswamad Suleiman anamuona Kasim Tege na ichonga ile, lakini anakaa vizuri Rafael Charles Futa Kamba Ayala tayari na useti mpira nini, nafasi Bashima sio kutumia ile, nafanya nini? Natoa mpira nje, mpira unakuwa fyongo, naingia nafasi nzuri Rashid natoa pasi kwa Suleiman Rashid tena na uacha, fanya nini? Ndosha mpira juu juu,
7, Sharif Mohamed.
Kedar nafasi yake inachukuliwa na mabao 2-2, inachongwa katikati, Aunyaka mlinda mlango anakaa vizuri. Zanzibar anauseti ndani, napiga kichwa, bado vita hii. Rashid naanza katikati, Nuh na jaribu, lakini mpira unatoka nje, unakuwa fyongo. Pasi nzuri kwa Rashid, naingia sasa, naachia kwa Steven Mala, nafanya nini? Weka katikati, nafasi Aunyaka mlinda mlango. Kuna nafasi iliyotengenezwa hapa na timu ya Polisi, lakini ndivyo hivyo. Nawacha mpira kwa Inzaghi, anaingia ndani ya boksi, anafanya makosa Rafael Futa Kamba, lakini maamuzi ya mwamuzi ni kona. Bai piga mpira juu juu, Abu Naim anafanywa makosa na Idi Mgeni Miranda. Ulinzi kwa upande wa timu ya wote tayari wamejiseti vizuri kwenye mpira, unawekwa ndani, Aunyaka mlinda mlango nawacha mpira kwa Bai. Bai anafanywa makosa na Mohamed, mchezaji ambaye ni mkongwe kwa upande wa timu hii ya Polisi na takriban msimu wa 10 pia. Abu Hakim Anyaka mlinda mlango mwenye Hasanika, bado Ramadhan machachatika anafanywa makosa, mwamuzi anasema elekeza katika lango la timu ya Polisi. Anza mpira haraka haraka kwa upande wa timu ya Mafunzo ambayo wameipata dakika za nyongeza hizi, inawekwa katikati, toka mpira nje. Steven Mayala. Dakika 90 za mchezo huu zinamalizika na zinakamilika.
Dakika 90, jezi namba 101 Polisi na zinakamilika, timu zikienda sare ya kufunga magoli 2-2.
Dakika zinakamilika kwa timu zote mbili zikigawana alama 1-1. Ambaye nimekusimulia dakika 90 za mchezo huu wa leo, mimi ni Ahmed Mohamed. Basi tukutane baadaye kwa mchezo unaofuata.